Nimekuita hapa sio kwa wema. Kuna kitu nahitaji nikwambie. Oa dingi wangu nimemkuta kalewa. Tena yuko tila lila. Na mimi najua ni hamna mtu yoyote anaweza kumchukua dingi wangu kwenda kumlewesha zaidi yenu nyinyi. Kwa nataka uniambie kwa nini umemchukua dingi wangu umeenda kumlewesha? Na nani alokutuma ufanye kitu kama hicho? Na nilishakukatazaga.
Hivi una akili timamu? Una akili timamu nakuuliza?
Na akili timamu, ndio maana nikakufuata kukuambia kitu kama hichi. Ningekuwa sina akili ningepotezea jambo la kipumbavu kama hili. Nina akili zangu ndio maana sikupotezea. Kwa sitaki tutoane akili saizi hapa.
Sasa mimi baba yako wa kazi gani? Mimi nina shida gani mpaka niambatana na baba yako? Baba yako na mimi wapi na wapi? Eh? Baba yako ni rafiki wa baba yangu. Baba yangu mimi ana muda gani hapa hayupo kijijini? Na hili mimi kila siku nalizungumza. Mimi nakaa hapa nasema nikusikilize, labda una jambo la msingi, jambo la maana unataka kunieleza, unanieleza mambo ya kipumbavu. Hii mada itaisha lini? Kaeni chini na baba yenu muangalie wapi mmekosea, wapi kuna tatizo. Si ndio kitu ambacho nawashauri kila siku. Sasa mnakaa mna kazi ya kulumbana lumbana tu, masuala ya kugombana gombana, kuelezana vitu havina faida yoyote. Mimi baba yako wa kazi gani? Lini mimi na mambo ya pombe pombe? We vipi?
Mtoto nyoka nyoka tu. Kama babako hayupo basi wewe ndio unampeleka. Babako hayupo, mbona babangu bado anaendelea kulewa? Afu jua kwamba babangu mimi ashiki hela yani. Blaza ile akituma hela kwa mazingira msosi ananitumia mimi. Mimi simpi hela dingi, najua kabisa nikimpa anaenda kulewa. Kwela kulewa yeye anakuwa gana. Kama yeye babako hayupo ile kumpeleka huko kilabuni basi jua wewe ndio unampeleka.
Oa, hebu sikiza nikwambie kitu kimoja. Tuelewane hapa. Mimi sina shida na mtu yeyote yule. Hata angekuwa na akili timamu, sina shida na mtu yeyote. Iko hivi, baba yako hana faida yoyote ile kwangu. Hakuna sababu gani au kuna ulazima gani wa mimi eti kutoa pesa alafu nimgharamikie eti kununua pombe? Yeye nani? Kwa misingi ipi? Ni vitu ambavyo haviingia akilini. Kaeni chini mfuatilieni baba yenu. Baba yenu ana tamaa, kwani anashindwa kukutana na watu ambao wanazo pesa wakashindwa kumnunulia? Wewe vipi? Mimi na mambo ya vilabu vilabu wapi na wapi? Hebu chunga kauli zako bwana. Mimi nina mambo mengi sana ya kuyafanya na vitu vingi vya kufuatilia. Sitaki masuala ya kulumbana lumbana bila sababu yoyote ya msingi. Iko hivi, ushauri wangu, kaeni chini na baba yenu, mfuatilieni, angalieni kila anapoenda, kila hatua anayokanyaga mfuatilieni, lakini sio masuala ya kuona kama mimi nina shobo sana na familia yenu. Sijawahi kuja hata kwenu, sijawahi kufanya kitu chochote, hujawahi kuliona hilo. Leo unakuja unalalamika lalamika, unaongea, unalopoka tu. Sitaki, mfuatilieni baba yenu, sio mimi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Si una shida na mtu, mimi nimekuelewa, nitafuatilia. Ila siku nikikukuta ni ile mazingira upo naye. Nikiona tu hata umesimama naye. Oh, mimi nitajua mimi nitafanya nini.
Yaani ni watu ambao hawajielewi hata kidogo. Sasa mimi baba yenu, mimi wa kazi gani? Ana faida gani mimi baba yenu kwangu? Pumbavu mtupu. Mimi nashindwa kuendelea na ratiba zangu zingine, nikae eti kiroho juu kwa sababu ya mambo ya kipumbavu. Kwa faida gani alikuwa nayo kwangu? Fanyeni bwana maisha yenu bwana. Jinga ujinga tu yani.
Yaani kwa kuwa leo hujamuona kitambo mazingira unaweza kujileta leta au vipi? Yaani muona leo haitoshi leo muona dingi sasa hivi nimefungia ndani aji kwenu leo mmauje huko yani kabisa ni kumfuatilia yani. Yaani ndio maana nimekutoa mbali na nyumbani tuje hapa tuongee vizuri. Yaani usifike pale ile dinga akakuona akakutamani ile mazingira kutoka naye ndio maana sitaki. Tumemua tuje kukaa huko yani. Na akili zangu timamu, sione mimi mpumbavu yani kukutoa kule kukaa hapa.
Mbalami, sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi ni watoto wa kiume. Binafsi mimi nimekaa, nimefikiria, nimeona haya sio maisha ambayo sisi tunatakiwa kuishi. Maisha ya kugombana mara kwa mara. Maisha ambayo hayana faida yoyote. Ukweli ni kwamba kuna maisha mengine nje ya haya.
Ifikie wakati sisi kama watoto wa kiume tuwe na uwezo wa kukaa chini tukapanga maisha, tukaangalia kuna nini na nini tunaweza tukafanya, lakini sio kama hivi tunavyoishi sisi. Swala la baba kulewa ni kitu ambacho mimi sifurahishwi nacho, kwa sababu hata baba yangu pia na yeye ana ulevi kama baba yako. Na usichokijua, hii ndio moja kati ya sababu zilizonifanya mpaka mimi nitengeneze mazingira ya kujitenga naye mbali. Babangu na yeye ameshakuwa ameathirika kupitia masuala ya pombe. Sasa mimi kama mtoto wake siwezi kumkataa, siwezi kutumia nguvu sijui labda kwa ajili ya kumwadhibu au kufanya nini ili kusitisha hilo. Hapana. Ninachokifanya mimi, nimetengeneza mazingira ya kumuondosha mbali na hapa, kwa sababu huku tayari anaishi kimazoea, vilabu vipo vingi. Hata kama hana ratiba ya kufanya hivyo, lakini kuna mahala akifika anajikuta anashawishika. Sasa nimeamua kufanya hivyo. Leo hii siwezi mimi nikatengeneza mazingira nikaandaa bajeti eti ya kwenda kumnunulia baba wa wengine pombe kwa sababu ya faida gani labda. Mimi sioni. Kwa hiyo sio kitu ambacho mimi nakifurahia, wala sio kitu ambacho mimi nakipenda kutoka ndani ya moyo wangu. Nimekaa nimefikiria, naona kabisa kumbe hiki ndio chanzo cha ugomvi wakati yangu mimi na nyinyi. Na hakuna familia ambayo sisi tupo nayo karibu kama familia yenu. Sasa kama tunashindwa kukaa kama ndugu tukazungumza vitu ambavyo vina maana, vina msingi, maana yake kwamba hatuwezi kuishi vizuri. Sasa mimi kama mtoto wa kiume nimekaa nimefikiria, nimeona lazima ifikie wakati sasa tujaribu kulitengeneza hili. Na njia rahisi au njia sahihi kabisa ya kulitengeneza hili ni kukubali sasa kukaa chini, kuzungumza vizuri ili kuangalia tatizo liko wapi. Na muda kidogo sijamuona baba yako kweli. Sasa sawa, lakini kama bado tunaendelea kugombana, manake bado kuna kitu hakipo sawa. Hatuwezi kuishi hivi. Mimi nimekaa nimefikiria, nimeona bora tu mimi nijishushe, nije kwenu kwa ajili ya kuzungumza nawe.
Mimi hapo nimeanza kukuelewa. Mimi hapo kidogo, sio sana, ni hapo kidogo nimeanza kukuelewa. Sijui umenielewa. Sasa yaani unapoongea maneno hayo inamaanisha kwamba ni umchukui Gidingi kwamba kwenda kunyesha pombe, sio wewe.
Wala mimi sijawahi kumchukua babako.
Sasa kumbe nani?
Unajua nini Mbalami? Hawa wazee wetu tayari wameshaathirika na masuala mazima ya pombe. Na mimi ninachokiona, kama anapata nafasi ya kuwa karibu na zile sehemu ambazo wanatumiaga kujidai, uwezekano wa wao kulewa ni kitu rahisi tu. Kwa sababu hata kama pesa hana babako, sawa, anapofika pale akikutana na watu zaidi ya wawili tu tayari kashalewa. Kwa sababu wana ile mambo ya kufanyaje, wanasema sijui kugongeana, sijui yani kwamba mtu pombe aliyokunywa ana uwezo wa kumpa mwingine, Na pombe hizi za kienyeji kama unavyojua nguvu ambazo zipo ndani yake, kwa kidogo tu tayari mtu ameshalewa. Kwa hiyo inawezekana, lakini sio swala la mimi eti nitenge bajeti nini. No, mimi sijaja kwa ubaya bwana. Sipo kwenu kwa ajili ya ubaya. Ndio maana nimetafakari, nimeona hiki ndio kitu cha msingi tulitengeneza hili.
Sasa labda mimi nikwambie kitu kimoja. Ni kweli ulichokisema ni kweli. Ila sasa mimi nilikuwa nataka umbe kitu kimoja, ushauri wa kitu kimoja. Hichi kitu nilichokifanya mimi kumfungia Dingi ndani, niko sahihi au nimekosea? Nifanye vipi madi ile Dingi achane na mambo ya pombe?
Katika hilo mimi labda nikwambie, unaweza ukawa sahihi ama usiwe sahihi, kwa sababu ujue mtu mzima ni mtu mzima tu. Naweza nikakwambia kuwa kwake huru ndio sahihi zaidi, lakini pia anaweza akatengeneza mazingira bado tukamkuta katika hali ile ile. Lakini pia kumfungia pia nao inaweza isiwe msaada mkubwa sana kwake. Kwa hiyo hapa kitu kimoja ulichokifanya inawezekana ukawa sahihi, ila isiwe zoezi endelevu. Unaweza kumfungia kwa kama wiki mbili hivi kwa ajili tu ya kumtenga mbali na hivyo vilabu. Lakini utakapoona sasa hivi upo tayari kumwachia, bado usimwache akawa huru ile moja kwa moja, kwa sababu pombe ndo zimeshawatawala mpaka kwenye akili. Ni swala la kutengeneza mazingira ya kumfuatilia kila hatua, ili asifanye vitu ambavyo sio sahihi. Mimi nafikiri hilo ndo wazo zuri zaidi.
Da. Mimi nashukuru mwanangu. Mimi nashukuru sana. Kama ndio hivyo basi mimi nitafanya hivyo, yani unavyosema wewe. Mimi nimekuelewa tena vizuri sana. Na kuhusu hilo ndo shaka. Umeona eh? Kuhusu hilo ndo shaka. Na nitaangalia maendeleo ya Dingi, ile mazingira yakiwa fresh, naona anaanza kubadilika. Nitakuja kukwambia kwamba ile mazingira Dingi tayari kashaanza kuwa fresh, umeona? Kashakuwa hivi, umeona? Nitakupanga. Au vipi?
Sawa, mimi nashukuru.
Da baridi mwanangu, si unajua mimi na lost tena hapa, nishaanza kutetemeka yani. Kitetemeka kama hivi na kwa sijiwezi na lost songa kati vitu vyangu hapa.
Baridi haina noma, fresh.
Baridi.
Haya bwana, hayo ndo maisha bwana, tunatakiwa kuelewana.
Mwanangu, nimekuta hapa jambo hili moja. Baba yako nadhani ulikuwa unanikumbuka zamani ile nilikuwa mlevi sana kupita kiasi. Kwa sasa baba yako mimi pombe nimeacha, nimekuwa mtu wa Mungu tena. Kwa hiyo na wewe mwanangu nakuhusia kitu kimoja. Mambo ya kuvuta bangi sijui hayo, mambo ya ulevi, ya kuvuta sigara, ya kuwa mteja, nakuhusia na haya mambo tena uachane nayo. Mwanangu Mbalami. Dunia hii imekuwa fupi sana, maisha mafupi. Kesho kesho kutwa utasikia mara hichi mara hichi, ukafa hivyo hivyo mwanangu, na ukati bado hujarudi kwa Mungu wako. Ninachokuomba mwanangu, urudi kwa Mungu wako. Acha bangi, acha kuvuta sigara. Nadhani sio umenielewa sijui.
Da. Sasa Faza, mimi naona kabisa kweli Faza umebadilika. Isitoshe hata wiki mbili sasa hivi ishapita ile sikuoni kunywa pombe, sikusikia harufu ya pombe. Muda wote ni uko ndani umetulia, ukitoka upo nje umetulia, umepunga upepo. Yaani najua kiasi gani umebadilika Dingi. Yaani sasa hivi nakuona kabisa, nakiangalia saa 10, saa 11 na umetoka, nikiona umerudi, umetoka msikitini. Hicho ndio kitu kizuri ninachokihitaji mimi. Na nilikuwa napambania hicho yani. Ukae katika mstari Dingi wangu. Sasa kama wewe tayari ushapona mazingira, ushakuwa fresh, ushaachana na mambo ya vilevi, mimi hicho ndio nilichokuwa nakihitaji Faza. Umeona sasa? Sasa kama umebadilika wewe Faza, mimi niache na maisha yangu. Umeona? Wewe kama kubadilika wewe inatosha. Au vipi?
Ninachosema mwanangu, nadhani mwanzo nilisema maisha mafupi sasa hivi mwanangu. Ninachokuomba, mambo ya ulevi punguza mwanangu. Turudi kwa Mungu wetu. Kama ulevi mimi baba nimefanya sana, hakuna tena nilichokipata, matokeo yake hasara tu. Si umeona mwenyewe. Kwa hiyo wewe mwanangu, ninachokuomba ubadilike, kuwa mtoto nzuri. Nenda twende msikitini wote. Hivi kisha asubuhi na kuamsha tuondoke msikitini. Tukaswali pamoja mwanangu. Haya mambo hayo tena mwanangu, acha. Kukakana makundi makundi barabarani uko na walevi walevi. Sasa hivi mwanangu nakuomba acha kabisa. Nadhani nyinyi ndio mnafanya mpango mimi baba yenu niache pombe. Na mimi tena nakufanya nini wanangu, nyinyi mfanyaje? Mwache kilevi. Sawa mwanangu?
Sawa Faza, mimi nimekuelewa. Mimi nitajaribu.
Sio kujaribu mwanangu, ya nini natakiwa kuacha. Hata nikimpigia simu kaka yako uko mjini huko, nikamwambia mdogo wako ameacha ulevi, atafurahi sana, hata pesa atakuwa anatumia kwa wingi. Maana kwa sasa alikuwa hela atumi. Anajua hela ikija inakuja kwa walevi. Unaelewa sije mdogo mwanangu? Akituma pesa anasema nenda wapi? Kwa baba yule kwenda kulewa. Mwana mdogo wangu yule kwenda kuvuta mibange tu. Lakini tukisema pia baba yako sasa hivi mimi nimeshakuacha kila kitu. Sasa hivi tumekuwa pamoja. Na wewe vile mwanangu, vile vile acha hivyo hivyo. Acha pombe, acha sigara, acha mibange. Nakuhusia mwanangu. Maisha mafupi haya. Yale makundi yale kukaa vijana vijana huko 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 na watoto wanzengu kuchika yule. Wale ndio hawafai kabisa. Nakuomba mwanangu, punguza kabisa kuwa nao wale. Rudi kwako kwangu mimi. Asubuhi nitakuamsha twende msikitini pamoja. Pale kwa nzeli ile pale kuna chuo cha kusoma watu wazima. Nitakupeleka. Baba yako anasoma pale pale.
Da, Faza, najua umeongea vitu vizuri sana. Vitu ambavyo vimeingia katika moyo wangu. Ni kweli bwana, familia ikawa inaishi vizuri bila kutumia vilevi vyovyote inakuwa ni vizuri zaidi. Hapa ndo najua kabisa wewe ndo Faza yule namjua mimi tangia kipindi kile. Yaani Faza kipindi kile ndo namuona hapa.
Ukikaa katika msimamo wako umekaa. Au kopeshi kopeshi, yani unanyoka kama rura. Wewe ndo faza. Ya, wewe ndo faza nilikuwa nakuhitaji mimi yani.
Basi kwanza sasa nampigia simu kaka yako kumwambia mdogo wako yule kaacha pombe, kaacha kabisa mambo ya kutafuta tumbaku, kutafuta sigara, kutafuta mibango, kutafuta wateja, ameacha. Sasa hivi kuona tumekuwa wastaarabu watupu. Kwa sana wewe mjini huko usiwe tena na makundi makundi kama yale, ukaharibika kama tulivyoharibika sisi mwanzo ile. Ikawa na sisi tumekuwa wastaarabu, ikawa tena wewe mbaya tena. Na wewe kama utakopa hivyo, lakini nitampigia simu baadaye, kama naongea anisikia.
Umejua naongea naye. Mimi bwana faza, mimi kuanzia leo naacha banki. Yaani naacha banki, yani kuanzia muda huu naacha banki. Kwanza tuondoke msikitini, muda bado.
Kama umekubali kweli mambo hayo, nipe mkono kwanza.
Kanige kanzu basi nitinge na mimi basi, na mimi nivae kama wewe bwana na kibaraka shehe.
Ngoja basi, mbona una haraka? Bwana mdogo, nimekuja kwako mimi kuja kuomba msamaha. Mambo yale pita nyuma yale. Nimekaa nimewaza, nikaona bwana nije kufanyaje kuja kuomba msamaha kwako. Maana kwa sasa mimi nimeshabadilika, ile mambo ya pombe yale nimeshaacha kabisa. Kwa hiyo kama kuna makosa nimekufanyia nyuma mimi, nimekufanyia watoto wangu wale, na kwamba nisamehe. Maana mwezi unaokuja mbele hapo tunaingia katika mambo ya kufunga Ramadhani. Kwa hiyo sisi tukafunga tena mambo mengine yanakuwa kama saumu yetu itakuwa hivi nzuri. Kwa bwana mdogo nimekuja nisamehe. Na sio mimi tu, mpaka vijana wangu wale wamenituma nije kukuambia, kukufikisha ujumbe huu ya kwamba utusamehe bwana wewe.
Faza, mimi kusema ukweli nafurahi sana. Yaani nimefurahi sana kwa sababu unajua aina ya maisha ambayo tulikuwa tunaishi hayana faida yoyote. Ni maisha mabaya sana. Kila saa, yani kila kukicha sisi ni watu wa kugombana tu. Malumbano kila kukicha ni vitu ambavyo havina msingi wowote. Kwa hiyo katika hili hapa mimi niseme tu kwa moyo mmoja, kama ni swala la msamaha, mimi tayari nimeshawasamehe wewe mpaka watoto wako, kwa sababu unajua sisi ni binadamu hapa duniani tunapita tu, maisha ni mafupi sana, unaona. Kwa hiyo masuala ya kugombana gombana, unajua nilikuwa kuna wakati wewe hujui tu, mimi nilikuwa najisikia vibaya sana vile ambavyo mimi najibizana na wewe. Isitoshe wewe ni mtu mzima eh? Mimi nikitoka tu kugombana na wewe najikuta yani roho inaniuma kweli, lakini sasa nitafanya nini eh? Na siwezi kubadilisha maana halisi ya kilichotokea. Lakini kwa sababu umekaa umetafakari kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeamua kubadilika kweli, tuishi maisha ambayo kweli yanatakiwa. Mimi siwezi kulipinga. Binafsi mimi nashukuru sana na nimefurahi. Na isitoshe mzee, nitafanya mawasiliano na baba kwa sababu ana muda mrefu sana hatujakuwa karibu. Sasa sijajua kama na yeye anaendelea na mambo ya mapombe, japokuwa yeye ananiambia ameacha, lakini mimi nitampa ushuhuda huu, basi na yeye pia anaweza kubadilika kupitia hili.
Basi nashukuru sana.
Sawa sawa.
Maana kwa sasa tuelewe tu hili.
Moja.
Maana mambo ya zamani yale tusahau kabisa yale. Tusifuate tena. Maana tukifuata mambo ya zamani yale, haya yatarudi tena upya. Na zaidi mambo ya macho tuache, basi tuache kabisa. Na hata baba yako yule, maana mimi sijaonana naye kitambo siku nyingi sana. Yaani nataka nishauri kama bado naendelea mwenzangu kwa mambo ya haya, nini nitakunishauri naye aache. Nichache bwana mdogo yule bwana wangu mwana wangu yule naye ameshaacha kabisa.
Ha? Yule wabange yule, si madawa kulevya yule.
Sasa hivi naenda naye msikitini asubuhi, mchana, jioni. Amekuwa msalina kabisa kama unavyoona mimi vile. Basi na yeye hivyo hivyo. Kwa hiyo bwana mdogo na wewe nakuomba vipi? Kama utakuwa na mambo yale, badilika, acha mambo haya. Dunia hii tunaishi, dunia sio hatumalizi. Na maisha sasa mafupi sana. Tunaweza tukaishi hapa duniani hapa, matokeo yake tukafa bila kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kijana, kama una mambo hayo na wewe nakuomba na wewe punguza kabisa. Kama fanya kama tulivyofanya wenzako sasa.
Basi bwana Faza, mimi kusema ukweli, mimi na enjoy sana na unanifanya niwe na amani, kwa sababu unajua baba sijaonana naye muda mrefu, na hii hali ya mimi kutokuwa naye karibu, kuna wakati kuna vitu naona kabisa nakosa, ila kwa sababu sasa hivi tumejaribu kulitengeneza hili, wewe ndo mzazi wangu bwana.
Basi nafurahi sana.